Tunakumbuka kisa maarufa mashhura. Mtume alayhi salatu wassalam aliwaelezea masahaba zake habari za mtu mmoja wa peponi akiwa amekaa nao, akawaambia yatikumul ana rajulun min ahli aljanna, jamani, hivi tulivyokaa ataingia mtu mmoja katika watu wa peponi. Akaingia mtu mmoja wa kawaida tu, ameshikilia viatu vyake, ametoka kutawadha, ndevu zake bado zinatona tona maji, ameswali, ametoka. Siku ya pili akasema tena hayo maneno, ataingia hivi sasa mtu katika watu wa peponi. Akaingia yule yule wa jana. Siku ya tatu akasema, akaingia yule yule wa juzi. Sahaba mmoja akasema, hapana, huyu mtu mbona wa kawaida, ana amali gani ya kheri anaifanya huyu mpaka Mtume kambashiria pepo mara tatu? Sahaba mmoja akatengeneza mazingira ya ugomvi, akaenda kwa yule sahaba aliyebashiriwa janna, akamwambia, mimi nimekosana na mzazi wangu, naomba niishi na wewe siku kadhaa, nimwache mzee kwanza apunguze stress. Lengo lake ni kumchunguza huyu bwana kabashiriwa janna kwa amali gani. Anahisi labda anasimama sana usiku, anafunga sana mchana. Kalala siku tatu kwenye nyumba yule bwana, anachokiona cha kawaida tu, wala hakitishi hivyo. Mwisho akamuuliza, mimi sijakosana na mzazi wangu, kikubwa nilimsikia Mtume anasema kadha wa kadha wa kadha, mtu mwenyewe ukawa ni wewe, nimekuja ili nione amali zako, lakini naona wewe kawaida tu, hivi una siri gani? Akamwambia, kweli ibada zangu ulizoona ndo hizi hizi za kawaida, lakini kikubwa nilichonacho, silali usiku wowote ninapotaka kulala, isipokuwa nahakikisha moyo wangu safi, sina chochote dhidi ya Muislamu mwenzangu. Yule bwana akamwambia, hichi ulichokiweza ndicho ambacho wengi kimetushinda. Kwa hiyo ili kufikia istiqama, jambo la kwanza, aslih qalbak, utengeneze moyo wako, toa madudu yote yaliyopo kwenye moyo, toa uchafu wote uliopo kwenye moyo. Na hakika katika maradhi hatari ni yale maradhi yanayokaa katika moyo. Unaweza ukazungumza na mtu ukafikiri anakupenda, kumbe anakuhusudu. Unaweza ukashauriwa na mtu ukafikiri anakupa ushauri wa maana, kumbe anakwenda kukuangamiza. Ukigeuka hivi anakung'onga. Wacha akapambane na hali yake, liwalo na liwe. Wakati mnazungumza ana bashasha, unaona mtu wa kheri ndio huyu, ukimpa mgongo tu, wailul likulli humazatin lumaza. Nasalullah salama.